Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwamba katika kubuni na kufikiri kwamba jinsi gani wafanye maadhimisho ya siku ya mwanamke hii ambayo wanakwenda kuiadhimisha, wamefanya mambo mengi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hii ni jambo mojawapo kati ya mambo mengi ambayo wameandaa wakiratibiwa na idara ya maendeleo ya jamii pamoja na idara nyingine zote kuhakikisha kwamba wanapeleka ujumbe mkubwa wa jinsi gani ya kufanya ukombozi wa fikra na ukombozi wa kiuchumi kwa wanawake. Hongereni sana wanawake wote.
Shukuruni sana sana kwa maandalizi haya ambayo kimsingi kwetu sisi tunaona fahari sana kwamba nyinyi viongozi wa kina mama mmesema wakati tunaanza tuanze na zoezi hili la kupima afya zetu kina mama. Na kama walivyosema wataalamu hapa, amesema na mkurugenzi, saratani inaua sana watu wengi, na inaua kwa sababu watu wanatembea tu, wapo tu, hawafiki mahali wakaangalia afya zao, na hasa kwenye swala hili la saratani za matiti pamoja na saratani ya shingo ya kizazi ambayo kimsingi imekuwa ikiondoa wakina mama wengi sana. Kwa hiyo tukipata taarifa za mtu mapema zaidi, kama walivyosema wataalamu hapa, wanao uwezo wa kuwasaidia kwa awali ili maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa watu wengine wanakuja hapa wakiwa wamefikia hatua mbaya zaidi. Kwa hiyo namna ya kumsaidia inakuwa ni kazi kubwa sana. Na nyinyi mnafahamu maumivu ya saratani, ya namna ya kumuuguza mgonjwa, lakini namna vile vile muda. Wana saratani haiui siku chache, mtu anakaa anachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tukiwa na tahadhari hizi zitakuwa ni tahadhari ambazo zinaweza zikatusaidia kina mama. Kwa hiyo nyinyi mliofika hapa, nendeni mkatoe taarifa. Nimeambiwa hapa upimaji huu ni wa bure. Kwa hiyo nendeni mkawaambie kina mama waje kwa wingi wapime afya zao katika utaratibu huu ambao kwa kweli unaweza ukatusaidia.
Lakini kwa sababu unatambua umuhimu wa kina mama hawa, pamoja na kuwa taarifa ilikuwa ni ya ghafla, umeweza kuja kutuzindulia shughuli yetu hii. Tunakushukuru sana, na sisi tunakuahidi kwamba shughuli zote za kina mama tutazifanya kwa kushirikiana na wanawake wote na tutazifanya kwa ufanisi zaidi. Tunakushukuru sana kwa yote unayotufanyia na tunakutakia kazi njema.